Ni tukio lililokusanya mamia ya wakazi wa ndani na nje ya mji wa Makambako mkoani Njombe, hali iliyolazimu kufanyika katika uwanja wa mpira wa miguu wa Amani, huku maharusi wakipita kusalimia wananchi kwa kutumia gari la wazi. Kabla ya kwenda uwanjani hapo, maharusi hao walianzia kanisani kwa ajili ya sakramenti ya ndoa.
Kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu. Ndio.
Baadaye nasaha zikatolewa na Padri Ladislaus Mgaya akigusia heshima ya ndoa.
Lakini sasa hivi kuna wanasheria feki ambao hawajui taratibu kwamba ndoa, unaijua kabisa hii ndoa ilifungwa ni ndoa ya Ibilisi ya mke mmoja maisha yote.
Ni miaka zaidi ya 40 bila ndoa tangu maharusi hao kukutana na kukubaliana kuishi pamoja, hali ambayo bibi harusi Rosana Kapasi haamini macho yake tukio la ndoa kutokea.
Mimi leo ndio nachumbiwa na huyu bwana, ndio naolewa. Ndio amenichagua mimi hapa kama niende kusongea ugali. Kwa hiyo ninasema asante mume wangu kwa kunipenda na kwa kunivumilia na kwa kunichagua.
Hafla hii imehudhuriwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa hadi wilaya pamoja na serikali ambao wametoa nasaha za upendo na mshikamano.
Ya miaka zaidi ya 40. Kaambia, kwa hiyo wewe umekuwa na uchumba, wewe ni mchumba mwandamizi mkuu ambaye unaachana na uchumba sasa unaenda kwenye familia rasmi, familia ya kiimani. Hongera sana.
Familia yako imekuwa ni mafanikio makubwa, na kama ambavyo tunahusiwa penye palipo na mafanikio ya mwanamume, mama yuko pembeni. Kwa hiyo sisi tukiziona DS tunaamini mama ni DS mwenyewe.
Burudani za aina mbalimbali zikakonga mioyo ya washiriki. Nikiripoti Jaramba kutoka mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa